Kwa mara nyingine tena ndani ya mlimani.com umetoka kumwangalia Theodora Theodori aka Meditei akikuletea mtaani.com, na sasa umetimia ule wakati ambao mara kwa mara umekuwa ukiusubiria kwa hamu kubwa, nafasi nyingine ya kupata kufahamu mengi kutoka kwa mgeni wetu. Na hapo awali nilikufahamisha kwamba tutakuwa na moja kati ya wasanii wakubwa sana wa muziki nchini Tanzania ambaye amefanikiwa kutoboa anga za kimataifa kwa kwenda mbali zaidi na hapa nyumbani Afrika Mashariki au Tanzania kwa ujumla. Tuko na Ambwene Yessayah, na kama unavyoona kwenye TV yako kwa sasa hivi ndio tumekaa naye hapa. Karibu sana kaka mkubwa, karibu ndani ya
Asante mama.
Welcome mlimani.com.
mlimani.com.
Asante, nashukuru.
Ambwene Yessayah aka AY, karibu sana mjengoni.
Sema. AY mzo commercial. Asante.
Swali langu la kwanza, kuna tofauti gani kati ya maisha yako binafsi na maisha ya muziki ambayo unafanya kama kazi?
Huwa kila siku nawaambia watu kuwa kuna Ambwene na AY.
Ndio.
Ambwene ni mtu ambaye ni boss wa AY. AY hawezi kufanya kazi kama Ambwene hajakubali, si?
Okay. That's interesting.
Na anaweza kujiiba akafanya kazi hivyo, si unaelewa? So kuna aina mbili za watu kuwa kuna mtu ambaye anafanya kazi zangu, biashara zangu zingine kama Ambwene, na nikaenda kwenye presentation na vitu kama hivyo ni kama Ambwene, lakini kwenye stage ni AY.
Ndio. Okay.
Na rules za kwenye stage, rules za kwenye backstage.
Sawa sawa.
Ndio maana ukuta ukiwa AY anakuwa na crew watu 15, securities nini nini, PA na vitu kama hivyo.
Okay. Inakuwa kubwa.
Yeah, inakuwa kubwa. Lakini nilikuwa kwenye shughuli zangu zingine nakuwa mimi kama mimi.
Ndio. Okay. Tunapomzungumzia AY ambaye ni bosi wake Ambwene, si ndio? Nini ambacho kimejificha?
Ambwene ndio boss wa AY.
Yeah, okay. Nini ambacho kimejificha katika mafanikio haya ya huyo bosi sasa?
Kwa sababu Ambwene kwanza ndio mtu ambaye anayesign.
Okay.
Ile AY akaimbe. Kwa hiyo mara nyingi waga nawaambia watu nikikataa show ni kwa sio AY jamani, Ambwene ndo alikataa.
Yeah. Ambwene amegoma.
Ndio boss.
Kwa hapa tuko na nani sasa? Tuko na AY, tuko na Ambwene.
Huyu ni Ambwene kwa sababu ndo anafanya PR kwa ajili ya AY.
Okay.
Okay.
Anyway, I'm kidding. Yo, so
Yeah, okay.
swali ilikuwa?
Nilikuwa nauliza nini ambacho kimejificha nyuma ya huyo Ambwene ambaye sasa anafanya mikataba mikubwa kwa ajili ya AY.
Sisi siku zote ni kufanya networking. Lazima hauwezi mambo yako kwa move kama hujuani na watu.
Okay. Ndio.
Kwa lazima ujuane na watu, lazima uipende kazi yako, lazima wewe uwe na plans and as goals. Unasema kwa ikifika muda fulani, let's say quarter ya mwaka, natakiwa nipige kitu fulani, nifanikishe kitu fulani.
Okay. Ndio.
Kila mtu ana plan zake, kitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo na mimi pia nina utaratibu wa kazi zangu ninavyofanya.
Ndio.
Ya, kuna utaratibu wa kazi zangu ninavyofanya na ndio maana nimefika mbali kikazi. Na cha kushangaza zaidi ni kuwa hakuna mtu ambaye ameshawahi kunimanage.
Okay.
Watu wengi wanaotaka kunimanage nawaambia ni lazima
Oh, that's interesting.
Awesome.
wafanye kazi mara tatu ya mimi ninavyofanya kazi
Yes.
Wow.
ili mimi ni relax, ili mimi ni focus katika studio, ni focus katika perform.
Okay.
Lakini kama huwezi kufanya, kuna kampuni nyingi zingine zinakuja zinataka kuna moja siwezi kuitaja jina, lakini na waliniuliza kama wanaweza kan manage, nikamwambia unaweza kuniambia utanipatia endorsement ngapi kwa mwaka, unaweza kunipatia shows ngapi, ukani guarantee shows, nistafute mimi kwa kutumia njia zako.
Okay.
Okay.
Akasema hivyo vitu havina shida. Nikamwambia nitajie basi promoter yoyote mkubwa au radio presenter au TV presenter mkubwa kutoka Juba, Sudan. Umenielewa?
Yeah.
Hawana. So nikamwambia no, mimi nishafika hiyo level.
Okay. Yeah, ili ya kupeleka level nyingine tofauti.
Kwa hiyo ni lazima mtu ambaye sasa hivi atakayefanya kazi na mimi inabidi awe na upana mkubwa zaidi ya mimi ili mimi niweze kurelax.
Ndio. Okay.
Okay.
Yeah.
Ambwene, wewe ni musician na pia ni producer.
Yeah.
Kuna kitu kingine ambacho unafanya apart from hii career zima ya music?
Yeah, mimi ni executive producer na pia ni one of the owner wa TV, Mkasi TV ambayo inamiliki vipindi viwili mpaka sasa hivi, ambayo ni Mkasi ambayo anatangaza Salama pamoja na Siasa za Siasa ambayo anatangaza Karondosa.
Wow.
Okay.
Nimekuwa nikiona sana hiyo siasa za siasa, nimeona post katika page yako ya Instagram.
Yes.
Unaweza kuambia watazamaji what is it about?
Yeah, siasa za siasa. Unajua kuna siasa za kila kitu kina siasa. Kuna siasa za vyombo vya habari, kuna siasa za kwenye michezo, kuna kwenye muziki kuna siasa.
Yeah.
Yeah.
Hata kwenye bongo movie kuna siasa.
Ah, sema
Yeah, true story.
Ile hizi tunazosema sasa hivi ni siasa za siasa. Kwa hiyo ni
Okay.
siasa.
siasa zinazohusiana na siasa.
Okay.
Okay.
Unaona, kwa hiyo kuna vitu vikubwa na wanasema politics of the politics.
Real politics. Okay.
Okay.
So ni vitu ambavyo mtaona vitu vikubwa, tutahojiwa watu kwa sababu Hakuna nchi inaweza kumove bila siasa.
Ni kweli.
Siasa ndio inayofanya wanasiasa wakatengeneza sheria za nchi.
Sera.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana na tuliangalia ni engo ambayo ni vizuri kulaunch wakati huu, na ni mwaka
Okay, mwaka wa uchaguzi.
Ambao ni mwaka wa uchaguzi.
wa uchaguzi. Hata baada ya uchaguzi bado siasa zinaendelea,
Yeah, of course.
Yeah.
haziwezi kwenda chini. So
By the way, nchi yetu kila siku ni uchaguzi.
yeah, na kikubwa ni kuwa sisi ni vijana, lazima tutumie opportunities kama hizi kwa ajili ya kizazi kinachokuja na hichi sasa hivi.
Kweli.
Na unavyojua kabisa records zinasema kuwa vijana wengi wa Tanzania ni watu ambao wanalaumu lakini
Okay.
Wanalaumu na kulalamika.
hawapigi kura, unajua
Yeah.
Ni kweli.
hawapendi kujihusisha na siasa. Wengine wanaona kabisa kwa yani ya mentality na wanasema siasa ni kwa ajili ya wazee, yani kama wanavyosema kilimo ni kwa ajili ya watu wa vijijini.
Yeah, old people.
Mimi nakaa town, naona.
Yeah.
Kwa hiyo tunajaribu kubadilisha hiyo theme, yeah, ili watu wazidi kuelewa, watu wazidi kutambua nchi yetu, na tunajaribu kufanya wewe kama wewe as personally ni unaweza ukabadilisha nchi yako kwa kutumia haki yako ya msingi.
Mentality pia. Okay.
Yeah.
Hiyo ni njia mojawapo pia ya kufungua fikra mpya.
Yes.
Brother, from music entertainment to investment in media. Na pia watu wengi walitegemea waliposikia kwa mara ya kwanza kwamba Mkasi ni ya AY, kwamba tutakuwa tunaona ngoma za AY sasa kwenye Mkasi. Ni kwa nini umetoka kutoka huko mpaka kwenye media? Unafaidika vipi apart?
Mimi mwenyewe kuhojiwa kwenye mkasi ilikuwa mbinde, yani ilikuwa mimi kwa
Yeah.
Na kweli tumekuona once sijui.
staki. Tena ilikuwa ni basi tu. Yaani
Okay.
Okay.
sometimes natakiwa ufanye kitu, siwezi kusema ningeita Ambwene show, let's say kwa
Yeah.
Okay.
mfano, lakini tunapofanya hivi ni kwa sababu kwa upande wangu mimi binafsi na partners wengine mwenzangu ni Josh na Salama, ni kuwa sitaki kuonyesha kama hii ndio itatumia platform.
Ndio.
Let's say leo nianzishe gazeti alafu kila siku kwenye front page najiweka mwenyewe, haitakiwi. Ni kwa ajili ya watu wengine pia.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo tunapofanya hivyo, unavyojua kabisa media inaendana na music industry. Kwa hiyo siwezi kutoka kwa mwanamuziki nikauza spare za magari, unaelewa?
Yeah, true story.
Kwa hiyo ni vizuri, ndio maana unaona mtu kwa mfano Puff Daddy, ukiongelea investment zake ameinvest kwenye kinywaji as vodka. Unaona? Vodka na entertainment ni mule mule, unajua.
Mle mle.
Yeah, okay.
Haya, akiweka perfume, unaona perfume zinaendana, so huwezi enda out, lazima utapiga perfume.
Yeah, huwezi ukamaliza bila
Obvious.
So ni jinsi ya kuwaza na kuona njia gani ya kupita ili uweze kuzunguka ukawa pale pale na watu ni wakawa ni wale wale.
kutupia. Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Anyway, tumezungumza vitu vingi sana kuhusiana na investment. Mimi nataka tuzungumzie mziki. Tuna harakati kubwa sana hapa nyumbani Tanzania kutoa mziki kwenda next level.
Yeah.
Wewe unafanya mziki kimataifa. Ulipoamua kubadilika kidogo kwenye mziki miaka fulani iliyopita, ilikuwa ni riski kwako au ilikuwa ukaona tu ni kawaida? Maana kwa wengine imekuwa ni kitu kigumu sana.
Yeah, watu wanasema kuwa kitu chochote, mtu yoyote ambaye anafanikiwa anakuwaga ni risk taker. Ni mtu ambaye haogopi kujaribu kitu.
Yeah, okay.
Mimi niliweza kubadilisha, niliamua kuimba, niliamua kufanya trance, mziki ambayo kama Parizon vile
Kweli.
Yeah.
Tanzania kulikuwa bado, unajua.
Ndio.
Na kingine ni kuwa kuna ile kitu ambayo artist ambayo tunayo ambayo sio kitu kizuri, ni kuwa hatutaki kutafuta opportunities. Hatutaki kutafuta kwa mfano watu wanasema why bwana inabidi utupe connection. Sasa wewe jiulize, mimi nilizipataje? Niliota nikazikuta nje ya nyumba?
Na una management.
Hapana.
No, so na sina management, watu wana management zao.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilitafuta. Sasa tungekuwa tunatafuta watano mpaka leo hii kuanzia wakati ule tungekuwa mbali na hapa tulipofikia.
Okay.
Kabisa.
Naona, lakini kikubwa ni kuwaga na share na artist wenzangu wote. Mimi sina tatizo na mtu yote.
Okay.
Na kila artist ambaye umemwona amefanikiwa, kuna asilimia mimi nimemfanikishia.
Okay.
Wow.
Oh, that's good.
Yaani ni kitu ambacho kipo, wanajua na uoga wananishukuru, lakini naambia ni vizuri ukishukuru kwenye media ili watu wajue nyuma ya pazia ni watu walifanya nani nani na nani alifanya kitu gani.
Wow. Na
Okay.
Yeah, so tunajitahidi kutengeneza watu wenye power kama zaidi ya mmoja au wawili ili tuendelee kushikana mikono.
Push. Yeah.
Kwa sababu kuna wakati mmoja pia nilishatoa idea lakini watu hawakuwa serious, lakini honestly miaka kama 4 iliyopita kiukweli kama tungeweza kufanya idea kwa jinsi mimi nilivyokuwa naiona, kwa sababu kila mtu anapishana kwenye kuona jambo.
Ndio. Yeah, vision.
Kweli.
Kwa sababu okay, nitarudi kwenye hii idea ni kitu gani, kwa sababu nakumbuka wakati ule nimeanza kwenda Uganda na Kenya, watu wakawa wanasema napoteza hela. Leo hii wana struggle kuingia huko.
It was very ilikuwa mapema sana.
Naona ni miaka karibia 12 iliyopita.
Yeah, I remember that.
Naelewa. So lakini naona jinsi ambavyo Nimeanza kufanya kazi kule, nikabadilisha taste ya videos, nikanafanya kazi na kampuni za Kenya kama Ogopa, wote wakawa wanaenda. Nimeanza kufanya kazi na Godfather. Sasa hivi wasanii wote East Africa wanaenda kwa Godfather kufanya kazi na wengine.
Yeah.
Ni kwa sababu ninaona mambo kwenye jicho la tatu, unaelewa? Sasa kuna idea ambayo nilitaka, nilikuwa niwachukue watu kama sita to move pamoja. To move pamoja as a group.
Okay.
That is nice.
Yeah, hicho tumeona sehemu nyingi.
Ambayo lengo langu lilikuwa sio tukimove basi mimi ndo nitakuwa kiongozi.
Yeah. Yeah.
Naweza tukamove watu sita na mimi ndo mwenye idea, lakini wakapendwa wawili ambao ni wengine.
Yeah.
Kabisa.
Kwa hiyo nina uhakika katika watu sita lazima wawili au watatu wangetoboa. Watakuwa serious.
Unafikiri nilikuwa nataka tuje hapo hapo kwenye movement. Tunaona wenzetu wa Nigeria jinsi nafikiri wana move hivyo. Unafikiri ndio njia pekee ambayo inaweza ikatusaidia sisi kutoka hapa tulipo kwenye local market kwenda kwenye international market?
Of course. Of course. Ukimwona kama D'banj anakuja Tanzania hapa, akaenda kwenye interview, ana CD ya Iko Chuku, ana CD ya Dr.
Okay.
Sid, ana CD ya let's say Sarkodie au nani wa kutoka Ghana na sehemu zingine, anakuja anazimwaga, sio zake peke yake.
Kwa tayari kuna cooperation ya Ghana na Nigeria.
Na mimi nishajifunzaga hiyo kitu tangu zamani.
Okay.
Nikisafiri na kuchukua wherever, ukisema na nimekupelekea wimbo wako Kenya sijui wapi, siwezi kurudi nikakwambia nimekupelekea. Mimi naenda na mwaga mziki pale,
Oh yeah.
Unaondoka.
utakaopendwa umependwa.
That is nice.
Kuna watu kama kina Hussein Machozi.
Yeah.
Ni hivyo hivyo, mziki umeenda umemwagwa, akapendwa.
Okay, ndio hiyo uliosema kumove na wengi unachukulia na wawili.
Sasa hiyo unafanya mmoja kumove, maana yake mwingine akisafiri afanye hivyo.
Yeah. Okay, muwe wengi sasa.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo akifanya hivyo, let's say kuna artist ambao ni tunasema ni wanaoruka kila dakika, wanaenda katika nchi tofauti, wakiendelea kumwaga na za wengine, tuta move.
Nasambaza.
Yes.
Ugumu uko wapi katika hilo kutoka hapa kwa wasanii wa nyumbani?
Ugumu unaanzia kwenye moyo wako mzee.
Moyo wa mtu kukubali kusambaa.
Ni yani wewe mwenyewe kufanya.
Lakini it's a good thing. Sasa kwa nini mtu anakuwa mgumu nadhani?
I don't know, sasa huwezi jua.
Okay.
Unajua na pia inahitaji moyo wa kipekee kwa sababu sisi wote ni competitors, si wote ni washindani.
Oh yeah.
When was the last time umetoa album?
Last time nimetoa album ilikuwa 2007.
And how much did it pay you?
Tulipata tena kwa sababu nilikuwa nimetangaza mwaka 2006 kuwa nilikuwa msanii wa kwanza kusema sitatoa tena album. Watu wote hawakunielewa, lakini wameanza kuelewa mpaka leo wasikii wote wakisema hivyo. Na nilivyofanya ni kuwa 2007 ile Mwinda aliniita wakati nimetoa Usijaribu.
Okay.
Kwa nilivyotoa Usijaribu akasema bana, hii ngoma inatakiwa ina album nededede. Unaona, tukaambia basi kama idea ni hivyo basi tufanye album ambayo ni duo, mimi na Mwana FA.
Okay.
Kwa hiyo tukafanya mimi na Mwana FA. No, kabla hata kufanya watu washatulipa, kwa hiyo kuna shida. Na nakumbuka 2008 tukafanya launch, tukawa tumewalika P Square, walikuja Fat Joe, EVE, kwa inaitwa The Climax kama unakumbuka.
Okay, yes. Yeah.
Yes, ndo tulizindua habari ndio hiyo.
Okay. Sasa, yeah.
Lakini baada ya hapo ni nikisema nitoe album hata sasa hivi na nyimbo nyingi, karibia mimi kila wiki na record.
Okay.
Wow.
Yeah, siongezi namba wala sipunguzi, but honestly ukitaka kuhakikisha utahakikisha kwa wewe mwenyewe binafsi, kwa sababu siwezi kuhakikisha kwa kuweka titles za nyimbo zangu, but nina nyimbo 90 sasa hivi. Nilikuwa na 88 nimeongeza 90, hizo ni mpya.
Okay.
Wow.
That's a lot of songs.
To expect lini album kutoka?
No, bado sijajua.
Yeah, and I wanted us to talk about album. Wasanii wengi wa sasa chipukizi, wengine unakuta hata album hakuwahi kufikiria kutoa, lakini akishasikia wakubwa wamesema kwamba album haina soko, tunaibiwa. What do you speak about that? Kwa sababu tumeona wasanii wakubwa nje wanafanya kazi zao nyingi kwenye album pia, na zinakuwa nominated sometimes, mtu anapewa award ya album, anakuwa anauza million copies.
Yeah, unajua kwenye nchi ambazo ziko stable hivyo.
Yeah.
Na sisi ngoja niwaambieni hapa, mnaona mnasema album, yani at least hapa watu wanatoa album. Wewe nikikuuliza sasa hivi Wau ana miaka karibia 15 kwenye game, hana album. Nameless ana album moja tu. Kenya ni mbaya zaidi hapa. Watu hawataki. Uganda wanasema wana release album, wanajaza stadiums na kila kitu, lakini after hapo huoni copy yote album. Umeelewa? So ni tatizo gumu bado kwa sababu ya technology na biashara yetu bado haijawa rasmi. Unajua? Haijawa rasmi katika misingi gani? Katika misingi ya kuwa watu hakuna utaratibu maalum wa kibiashara hizi ukilinganisha na sehemu kama South Africa. Unaona, na sehemu kama Nigeria na sehemu zingine ambazo zimeendelea.
Okay.
Kama kuna nchi, lakini kuna nchi zingine ni mfano mzuri kwa jinsi wanavyojali maslahi ya artist wao. Kwa mfano ukiangalia kwenye nani ya kwanza ni South Africa, alafu ya pili ni Malawi.
Okay.
Malawi ina watu karibia milioni 7 tu, lakini mtu anauza kopi mpaka milioni 1.5 kwa sababu watu wanapenda artist wao na wanasupport.
Okay. That's very good.
And speaking of South Africa, kuna sehemu nimesoma kwamba AY asema kwamba maproducer South Africa wanalipwa sana na wasanii wa Tanzania, something like that.
Wanafaidika na muziki wa Tanzania.
Wanafaidika sana muziki wa Tanzania.
Ma producer.
Wa South Africa wanafaidika sana na muziki wa Tanzania. Yaani kama wasanii wengi wa Tanzania wanakimbilia kule kurekodi kipindi chao. Yaani music.
Ile ni nani? Unasemea video directors. Video directors ni kuwa, unajua watu wanaamini kuwa kuchezwa MTV ni kushoot South Africa. Lakini sio hivyo. Ni jinsi ambavyo wewe unaweza kutengeneza content yako vizuri kwenye video. Mimi nitakupa mfano mmoja mdogo. Kuna video moja ni very cheap but ni video ambayo inapata rotation kubwa. Video kama ya Ojuelegba ya Wizkid
Yeah, Wizkid.
Yeah, Wizkid.
Okay.
ni very cheap video. Na ameshoot Nigeria.
Okay.
Mbona inazunguka? Sio kwa sababu ya Wizkid, jinsi ambavyo storyboard imekaa mle ndani. Unaona?
Okay.
Kwa hiyo mimi naomba niwaambie artist wenzangu ni kuwa kutoboa kwenda sehemu kuna njia nyingi sana za kufanya. Sio kushoot South Africa, unaweza kushoot kokote. Umeona hata nani, kuna artist siwezi taja, lakini na watumiaga video zao zinachezwa na wameshoot hapa.
Wow.
Zimeshoot hapa hapa na zinaonekana MTV, zinaonekana Trace na sehemu zingine.
Okay.
Unaelewa? So kuna vitu vingi, kuna unajua directors wa South Africa kama unavyosema.
Yeah.
Kwa nini watu wanapenda kwenda kule? Mimi kwanza binafsi mimi naweza kushoot hapa.
Ndio.
Mimi nimeanza kuchezwa, nimeanza kwenda hata Kora Awards na video zangu nilikuwa na shoot hapa hapa. Ninachopenda kuhusu directors wa South Africa ni kuwa product ikishaisha bado ni product yake.
Ndio. Okay.
Okay.
Kwa hiyo anaipromote yeye.
Anakuwa na concern.
Tofauti na hapa ambapo director anachukua pesa yako, mna shoot, akimaliza anakupa data yako, nenda
Mmemalizana.
Na ikamaliza.
kapigane.
Na sometimes haina copyright.
Alafu ye sasa unaelewa, ndo kitu ambacho nilikuwa nashindana na watu, kwa sababu hujui kwa wewe mimi ninavyo promote na wewe ukipromote utapata wateja zaidi ya vile ambavyo nikipromote peke yangu.
Okay.
Ndio maana kuta mtu kama Godfather anakuambia bana, video imeisha, yes, hangaika na TV zenu za nyumbani.
Huku niachie mwenyewe.
Huko Trace sijui wapi kote anapush wao, na wana mitandao yao, wana watu wao wanaojua ambao wanasaidiana huko kwa huko juu kwa juu. Inawezekana hata unaweza kukuta hata ile pesa nyingi unayolipa na pia inaenda katika rotation na watu wengine.
Ndio. Tengenezea wewe network.
Yes.
Sasa unafikiri tunafanyaje kwamba unadhani movement ya kutoka hapa kwenda nchi nyingine ndio itakuza mziki wetu? Au tunaweza tukaukuza mziki hapa hapa nyumbani?
Kukuza mziki hapa hapa nyumbani ni sasa na wewe umekubaliana kusoma primary maisha yako yote. Unajua ni lazima usonge mbele.
Okay.
Yo, yes.
Unajua kama mimi ninavyofanya kazi, let's say ninavyofanya kazi na Sean Kingston, let's say. Nataka sasa hivi nifanye kazi na artist mwingine mkubwa kuliko hata Sean Kingston. Hatufanyi kazi vile ili mimi niingie Marekani. Tuna market kubwa sana Afrika bado. Kubwa mno. Na hiyo cake ni kubwa, huwezi kuila peke yako ikaisha. Umeelewa? So la msingi unabadilishana uzoefu. Technology inazidi kwenda mbali, maisha yanazidi kwenda mbali, unajua inazidi kukimbia kwenda mbele. Unaweza ukawa tu umebakia kuwa wewe ni primitive tu. Wewe ni mtu wa msituni tu, umekaa zako ushajizoelea hapa, productions hapa zilivyokaa, si kama hapa kama hivi.
Yeah.
Mnafanya hivi, lakini kuna wakati mnataka red camera, mnataka zaidi ya red camera, mnataka lights za kisasa. Unajua studio ndio inazidi kukua.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo kwenye muziki napo pia ni lazima ukacheze, ucheze away kwanza, ukutane na watu.
You have to move.
Kweli kabisa.
Yeah, unaona. Ndio maana mnaona hata kwenye football kuna mechi za kirafiki. Unakuta nchi ndogo inaenda kucheza na Brazil. Ni kujaribu kupata experience zaidi.
Yeah.
Yeah.
Okay. Naam, mpenzi mtazamaji wa mlimani.com, bado tupo na AY, tunazidi kuzungumza kuhusiana na vitu mbalimbali. Swala ambalo limecaught sana attention za watu hivi karibuni ni video za wasanii wa Tanzania kwenda kupigwa katika channel kubwa za muziki. AY anakuambia inawezekana hata ukafanya video hapa nyumbani na bado ikaenda katika level zingine tofauti kabisa na ambavyo wewe unafikiria. Swala kubwa ni movement. Wengine wanasema movement, alignment. Anyway, tuzungumzie awards. Bahati nzuri tumekupata kipindi kizuri sana. Tunaelekea katika tuzo za muziki za Kili Music Awards.
Kili, yeah.
My words.
Yeah.
Tuna tuzo kubwa duniani, tuna tuzo kubwa Afrika, Kora, Kisima.
Kwa nini kuna kuwaga na malalamiko kila mwaka katika tuzo za Kili? Mpaka wengine wanafikia hatua ya kusema wanajitoa. Kwa wewe ambaye una experience ya kushirikishwa katika tuzo kubwa, unaona tatizo liko wapi ukicompare na tuzo za hapa nyumbani?
Kuna malalamiko ya msingi na ambayo sio ya msingi. Sijui hapo unamaanisha ya aina gani.
Okay. Kuna watu utasikia anasema mimi sijawa nominated na nyimbo yangu ni nzuri. Mwingine utasikia sijawa nominated kwa sababu nina heshima natakiwa niwepo, mpaka anasema kwamba kwa sababu hawajawahi kuniita basi najitoa.
Tuzo za Kili zimeanza 2002 huko kama sikosei.
Okay.
Mimi nilikuwa nimetoa ni Ratu, nimetoa Machoni Kama Watu, nimetoa Yule, nimetoa Nipe Nikupe. Hizo ni major hit songs mpaka leo. Lakini hazikuwaga nominated.
Na kuwahi kusema unajitoa.
Hata hiyo Binadamu, wimbo nilifanya na Morris Kile, nikawa nominated Kora kabla ya kuwa nominated sehemu yoyote.
Ndio. Huko. Okay.
Kwa mimi nilianza kuwa nominated nje tena kwenye tuzo ambayo kila artist anaota ndoto kwenda kuwa nominated. Na baada ya hapo hakukuwa na nani tena.
Okay.
Baada ya Kora ile kuleta uni wake ambao ulitokea. But mtu ile ni tuzo yao. Sio lazima mtu kama hajakunominate, wewe endelea kufanya kazi, watu u prove wrong and jinsi ambavyo watu bwana, si hujaona kama mimi si stahili.
Imefanya.
Concentrate na studio. Fanya kazi yako, usilalamike. Kwa sababu kila mtu akianza kulalamika, mimi mwenyewe na malalamiko yangu, lakini mbona nimekaa nayo ndani.
Kwa hiyo unamaanisha wayaweke tunda ni malalamiko yao.
Piga kazi.
Sasa wanavumilia mpaka wanajitoa bwana.
Sasa mimi si ningekuwa stuck tena kama ndio hivyo. Lakini ikatokea tumeanza kushinda tuzo za Kili mpaka na tuzo nyingi tu za Kili.
Okay, kwa hiyo uvumilivu unahitajika.
Challenges hizo ni challenges tu.
Okay.
Unajua? So ni kuwa vitu kama hivyo vinatokea na waachie washabiki waseme, we nyamaza zako tu.
Okay.
Uconcentrate na kazi.
Mi naomba nirudi kwenye swala zima la social networks. We ni mtumiaji wa social networks, Instagram, Facebook, unazitumiaje katika kupromote kazi yako?
Yes. Bea natumia mimi, kuna watu wangu ambao wanafanya kazi hiyo na nawalipa kwa mwezi.
Oh.
Mimi mwenyewe binafsi nafanya mwenyewe, kuna wakati kitokea.
Okay.
Na pia sizitumii tu kwa ajili ya kupromote kazi zangu, nazitumia pia kwa ajili ya kuingizia hela.
Wow. How do you do that?
Yeah, ndio maana unaona makampuni makubwa hata ya simu nini waga na sio kama na post bure bure, na post kwa sababu kunakuwa na contract tumefanya.
Okay.
Okay.
Na mtu anakulipa kutokana na followers wako ambao uko nao. Jinsi ambavyo je, mileage itakuwaje?
Mm-hmm.
Unaona? Kwa hiyo kila mtu anajua jinsi ya kusukuma kazi yake. Kwa hiyo kuna watu wengine wanatumia hizo pages kwa ajili ya kutukana na watu. Mimi natumia hizo pages kwa ajili ya kuingizia hela.
Wow.
Yeah.
That's interesting. Kwa hiyo kwa maana nyingine kwamba watu wanatakiwa wafahamu kwamba mitandao ya kijamii ni sehemu nyingine pia ambayo inaweza kukufanya uingize kipato. Wimbo ambao tumekuwa tukizungumza sana hapa ndani ya mlimani.com.
Kabisa, kabisa.
Sasa wewe kama mwanamuziki ambaye umeona mbali, umetuletea siasa za siasa, umetuletea mkasi, huko kote unajaribu kuconnect na vijana moja kwa moja. Kuna changamoto gani ambayo unadhani vijana wanakumbana nayo, hasa vijana siku hizi katika masuala ya kufikiri, tena kufikiri lugha ya kijasiriamali? Kwa nini vijana hawaendelei?
Nilikuwa ndo narudi katika ile point yangu ya kwanza, nilikuwa lazima uishi kwa plan.
Okay.
Kwa bana, hapa mimi nasoma chuo. Wakati niko chuo lazima niwe kuna ka temporary fulani nafanya. Baada hapo nitapata experience. Lakini piga wagaragaza miaka miwili ijayo mimi nitakuwa na kitu fulani. Kuna wakati lazima ujiahidi kitu ambacho ukiwezi, ndio mimi ninachofanyaga kila siku. Mimi huwa najiahidi kitu ambacho sina uhakika nitakipata au sikipati. Lakini nasema mimi nitafanya.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa na ubishi tu. Challenge, yeah, yes, ndio hicho ninachosemea.
A risk taker.
Shows. Nyumbani kuna show na siku hizi watu wanasema kwamba wanaandaa show zao wenyewe, kitu ambacho wanakitafsiri kama ni kitu kigumu sana. Tatizo liko wapi katika kuandaa show zao wenyewe binafsi?
Ni kigumu kama ukiwa hauna timu ambayo ni nzuri.
Okay.
Lakini ni kitu kizuri sana kwa watu kujiandalia shows, kwa sababu kama sisi wenyewe tunaanza tu wiki ijayo, mimi na Mwana FA.
Okay.
Kuna sehemu ambazo promoters wanashindwa ku afford kutulipa mimi na Mwana FA kwa wakati mmoja.
Okay.
Lakini kama tukijiandalia wenyewe inakuwa ni jambo zuri na kuwafikia hata washabiki wetu ambao hawajawahi kutuona wengine, au wengine tulishaenda labda zamani 2003 huko zamani.
Inakuwa rahisi zaidi. Okay.
Unaona, kwa ni kitu kizuri na kitu ambacho nakiomba ni kuwa huu upepo wa sasa hivi ambao umetokea wa watu kujiandalia show, nadhani ni vizuri kama kampuni mbalimbali zikatumia huo mwanya kwa ajili ya kuwatumia ma artist na hizo show zao kwa ajili ya kupromote products zao.
Kufanya matangazo ya biashara.
Yeah, kwa sababu unaona matangazo mengi yako yako aina hiyo hiyo, road shows, jingo za redio nini, lakini kuna ukitembea katika nchi zingine unaona jinsi ambavyo wanawatumia watu.
Okay.
Kwa mfano, nitatoa tu mfano mmoja. Kwa mfano kuna kampuni moja ya saa imeinvest sana katika video za Nigeria. Kwa hiyo artist wa Nigeria sasa hivi wamepunguziwa hayo makali ya kulipa wao wenyewe pesa.
Okay.
Ni the way ambavyo wanavyoona James Bond. James Bond movie yake humo humo kuna BMW, kuna Seiko hizi nani saa, kuna Heineken humo humo, mtu anakunywa, yani unakuja kushangaa.
Okay. Everything is business.
Yes, na ni lifetime.
Okay.
Unaona, hiyo ni lifetime. Tofauti na mtu ambavyo kampuni fulani imeenda India imeshoot tangazo lenyewe inaenda kulipia sijui shilingi ngapi kwa miezi minne, nani promo hiyo campaign imeisha. Lakini ukiinject katika wasanii ni lifetime.
Imekufa kabisa. Inakuwa inaendelea, inadumu zaidi ya
Yeah.
Yeah.
kumbukumbu.
Yeah.
Anyway, mpenzi mtazamaji, tunaelekea ukingoni katika interview yetu, na niseme tu kwamba tumepata nafasi ya kufahamu mengi sana, hususan kuhusiana na mziki wa kimataifa, soko linakuwa vipi, nini kifanyike. Brother AY, tukiwa tunamalizia malizia, nini neno lako kwa mwisho?
Yeah.
Mimi ningependa haswa uwaambie wanamuziki chipukizi ambao wanachipukia hivi sasa, unawaambia nini kwamba nini wafanye instead of kulalamika tu sijui sijawa nominated, sijui naibiwa nini? What do you tell them?
Mimi nadhani ni vizuri sana kama tukiwa tunajiongezea majukumu ya kila siku.
Okay.
Majukumu ya wasanii wengi ambao wanaamini kuwa ni kwenda studio na kwenda kuimba jukwani, lakini kuna majukumu mengi. Tutumie hivyo vipato vidogo tunavyovipata kwa ajili ya kufanya media tour. Na nimependa jinsi ambavyo naona watu nilianzisha media tour, nilifanya Uganda. Nilienda kwa siku 4 nikafanya interviews 40.
Okay.
Nilikuwa ni interviews 10 kwa siku.
Per day. Okay.
Yes.
10 interviews.
Kwa hiyo nimeona jinsi Vanessa Mdee, nimeona juzi ametoka kufanya media tour, yeye mwenyewe imenifurahisha sana kuona amefanya kitu kama hicho.
Okay.
Sasa inabidi watu wafanye media tour. Kufanya media tour ndio jinsi ambavyo wanafahamiana na watu, ndio ni jinsi ambavyo wataendelea, wataanza kupata vipato vingine tofauti na kwenda jukwani tu na kuperform. Unaona?
Yes.
Yeah.
I have my last question.
Any more question?
Ya kizushi though, haihusiani na kazi zako.
Haina shida, wewe uliza.
Are you in a relationship?
Nimeoa.
Oh yes.
Nilisi itaenda huko. Na mimi niko kama baiskeli.
Baiskeli.
Baiskeli na pedeli mbili.
Baiskeli umeshasikia na mtu mwingine, na baiskeli mwenzake.
Hiyo ya kwako haina, ya kwako haina kiti cha nyuma.
Hapana, lakini na matairi mawili. Sasa sijui. Oh, ya wako.
Na sasa hivi nimeingia kwenye break karibia mwaka mmoja na nusu.
Okay.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ni kila mtu ana uamuzi wake, unajua.
Yeah.
Na kila mtu ana mipango yake katika maisha, unajua.
Okay.
So kwa upande wangu nimeona ni focus zaidi kwenye kazi na ndio maana mnaona matokeo ya kazi yanayofanyika.
Yeah, sure.
Sometimes vitu kama hivi vinakusogeza mbele, sometimes inaweza kufanya ikakudiscourage ukawa slow katika kazi zako, unajua.
Inakurudisha nyuma. Okay.
Yeah, so ikitokea imetokea, lakini kwa sasa hivi niko kama baiskeli. Kuna rafiki yangu mmoja anapenda kutumia hivi. Sasa wewe uko kama baiskeli bwana. Yeah.
Okay.
Mpenzi mtazamaji, tumefika sehemu ya mwisho ya mahojiano. Mimi na wewe na tafakari mengi sana ambayo tumeyasikia hapa, tutakuwa tunaelewa nini ambacho kinaendelea katika muziki wa Tanzania. Moja ya bahati kubwa sana kukutana na mtu ambaye ametufahamisha vitu vingi sana tulivyokuwa hatuvifahamu. AY, karibu sana mlimani.com.
Nashukuru bana.
Sisi ndo tumefika mwisho hapa.
Karibu tena.
Safi sana, hata mwenyewe nimepata moyo jinsi ambavyo maswali yenu mmeniuliza. Inanifanya na mimi nichangamshe akili vizuri, unajua.
Okay.
Karibu tena.
Nashukuru anytime.
Okay.
Okay, mpaka wakati ujao tutakaporejea, mimi nakuacha na post.com. Kwambie tu endelea kutizama mlimani.com.